Na nimeona yale madarasa mjumbe wenu Bwana Orero, kwa hiyo mpango yetu amejenga madarasa. How many classes are those, Mheshimiwa? Madarasa 13 amejenga katika Ayani Primary School. Na kwa sababu mimi najua sehemu hii shule ya Olympic hapa, asante sana. Shule yetu ya Olympic hapa iko na wanafunzi wengi zaidi ya wanafunzi 5,000. Mimi nataka tuongeze nafasi katika shule hii ya Ayani ndio watoto wengi wapate nafasi ya kusoma hapa. Si namna hiyo? Kwa sababu huyu mbunge wenu amewajengea madarasa 13. Mimi nitawaongezea shilingi milioni 20 nijenge madarasa mengine 10 ya watoto wa hapa Ayani wasome. Si ndio? Mimi nataka watoto wa hapa wapate nafasi ya kusoma. Tumeelewana? Kwa hivyo Mheshimiwa Arero, wewe pangana na mimi. Huyo contractor ambaye amekuwa akifanya hiyo kazi, naona amefanya kazi mzuri, nita extend contract yake aongeze another 10 classrooms ndio watoto hapa wapate nafasi na mahali pazuri pa kusoma hapa Ayani. Sawa sawa jameni. Jambo la pili, watu wa hapa Kibra. Jambo la pili, mbali na masomo ya watoto hawa, vile vile tunataka kuongeza nyumba nzuri ambayo wananchi wanaweza kuishi hapa katika program yetu ya affordable housing. Vile railway walijenga hizi manyumba, sasa nimeamurisha watu wa reli, kuna sehemu tatu ambazo manyumba haijajengwa. Sasa nimeambia watu wa affordable housing wajenge nyumba zingine 2,000 ya watu wa hapa Kibera katika hizo sehemu ambazo bado siko na nafasi. Ndio dunia hii, wakati Nairobi inasonga mbele, mambo ya Kibra pia inasonga mbele. Mimi vile vile naenda kwa shule yenu ya Technical Training College ya hapa Kibra, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo ya ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote zinazohitajika katika kuendesha Kenya, na ili tuwapange vijana wa taifa letu katika kufanya kazi hapa nchini, kufanya kazi Ulaya na Marekani kwa program yetu ya Export of Labor, na kufanya kazi mitandaoni pia. Tumekubaliana ya kwamba tutapanua Technical Training College ya Kibra ndio iweze kuwa na nafasi zaidi ya vijana wa Kibra waweze kusoma, wapate ujuzi, wawe na teknolojia, ndio wachangie katika kupeleka nchi yetu mbele wakati Kenya inasonga mbele. Kibra hoye! Kibra hoye! Mimi vile vile nimefika hapa ili niweze kukubaliana na watu wa hapa Kibra. Muko na soko inaitwa Toi Market huko mbele, si namna hiyo? Hiyo Toi Market nataka niwapatie milioni 500 mujenge soko mpya, nyinyi wenyewe muisimamie, mbunge wenu asimamie, gavana huyu awe pale, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Kibra inainuka wakati Kenya inainuka. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Munasema tujenge Kibra, munasema tujenge Nairobi. Vile vile munajua Jumatatu mimi nilianzisha program kubwa inaitwa Nairobi River Regeneration, mahali ambapo tutajenga sewage line kilomita 60. Tutapanua Nairobi River, tuta deepen Nairobi River, tutaondoa maji ya taka, tutaondoa solid waste, na tunahitaji vijana 50,000 wa Nairobi kufanya kazi hiyo katika ile program ya Climate Works ama kazi mtaani. Vijana wa hapa Kibra muko tayari ama muko tayari bwana? Kwa hivyo mimi namwambia Bwana Orero, Wakati tutaajiri vijana kuanzia mwezi wa April,